Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bwana, mi nadhani kama ni shabiki wa Diamond Plutnumz, hizi zinaweza kuwa ni habari nzuri ama dondoo nzuri sana kwa upande wako. Pia kwa Diamond Plutnumz yeye mwenyewe ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri. E bwana, mwandani wa star muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond Plutnumz, yani Tanasha Dona Oketch, kupitia status yake ya ukurasa wa Instagram, Tanasha aliweza kuwashirikisha mashabiki zake hali yake hiyo ambayo ameweza kuwa nayo. Anasema kwamba niko kwenye hatua ambayo inakwenda haja ndogo kila baada ya dakika 10. Ni usumbufu lakini ninafurahia, aliandika Tanasha Dona ambaye ni mtangazaji wa redio nchini Kenya. Unaambiwa Tanasha Dona yuko mbioni kujifungua mtoto, yani katika ujauzito ule pale yuko mbioni kuweza kupata mtoto. E bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa vyema sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, na kisha kutana notification, utakuwa umetisha kinoma noma kama ukifanya kudropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali na kunifollow mimi hapa katika mitandao ya kijamii yani Instagram, Snapchat na Twitter as I told you before. E bana, tukianzia hapa ni kwamba mwanandani wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Plutnumz, Tanasha Dona Oketch anatarajiwa kujifungua muda wote kuanzia sasa. Daktari wake wa mimba ameweza kufunguka kuhusiana na mimba yake na kuhusiana na vitu ambavyo vinamtokea hivi sasa. Ikumbuke tu Tanasha Dona, vitu ambavyo vinamtokea kwake, kila kitu anaona ni kigeni kwa sababu ndio ujauzito wa kwanza kwake kushika. Lakini akiwa kwenye hali hiyo hapo, Tanasha ameelezea hali inayompata sasa hivi ya kwenda haja ndogo kila baada ya dakika 10, issue ambayo daktari ameweza kufunguka kupitia status ya Instagram, yani katika ukurasa wake wa Instagram, Tanasha aliwashirikisha mashabiki zake hali yake hiyo, na alisema inaweza ama inamfurahisha, sio kitu kizuri lakini kwake anakipenda, inakuwa ni kero, lakini muda mwingine anaenjoy kwa sababu ni kile kitu ambacho alikuwa anakisubiria kwa muda mrefu. Nipo kwenye hatua ambayo ninakwenda haja ndogo kila baada ya dakika 10. Ni usumbufu lakini ninafurahia, aliweza kuandika hivyo Tanasha Dona ambaye ni mtangazaji wa redio ya Energy and ARG kutoka huko nchini Kenya 254. Ili kujua undani wa hali hiyo na kama ni tatizo kubwa kwa mama mjamzito, niliweza kuzungumza na daktari na ambaye anafahamika kwa jina la Godfrey Charles ama Dr. Charles, ambapo aliweza kuelezea kiundani hali hiyo hapo, ambapo bidada Tanasha Dona aliona sio kesi, kwa nini nisiende kwa dokta wangu nikafanye check up na kucheki afya yangu, je kama hili ni tatizo ama kufuatilia undani wa tatizo ili kuweza kuweka mambo sawa. Alisema hivyo katika kipindi cha mwanzo, yani miezi ya awali ya ujauzito, kunakuwa na mkandamizo unaotokana na ukuaji wa kiumbe kilichoko tumboni. Hali hii husababisha mfuko wa mtoto kusukuma kibofu cha mkojo ili uzidi kuchukua nafasi ya utanukaji wake. Sasa hali hiyo hufanya kibofu kujaa mkojo kwa urahisi na kushindwa kuhifadhi kiasi kikubwa cha mkojo. Kitendo hicho ndicho husababisha mama kupata mkojo mara kwa mara kutokana na kichwa cha mtoto kukandamiza kibofu. Kwa ushauri tu ni kwamba huyo mjamzito ahakikishe kila anapohisi mkojo basi aende haja ndogo bila kujali ni kama mara kwa mara au vipi. Anapaswa kuhakikisha kuruhusu kubana mkojo kwa muda mrefu, kwa sababu akifanya hivyo inaweza kumsababisha kupasuka kwa kibofu cha mkojo au kupata maambukizi kwa njia ya mkojo. E bana, daktari anayemshauri Tanasha na hata wale wa mama wengine ama mama wote wajawazito kwamba unaposikia kubana na haja ndogo, yani mkojo, ni vizuri uwai ama uweze kwenda kukojoa. Hauruhusiwi kubana mkojo kwa sababu hiyo inaweza ikaja ikaleta internal effect, yani madhara ya ndani kwa ndani ama madhara mengine ambayo mtu hakuyatarajia ama hakutegemea. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuhakikisha kwamba ana ujauzito na amebanwa na mkojo aweze kwenda Kukojoa. Nasema hata hivyo, mama mjamzito anapopata maumivu wakati wa kukojoa ni vyema kumwelezea daktari wake ili aweze kupata msaada zaidi wa kitaalamu, na si kweli kwamba jambo hilo ni ugonjwa mkubwa kama baadhi ya watu wanavyofikiria. Ebana, maneno hayo yote ama vitu vyote hivyo aliweza kuzungumza daktari huyu ambaye anafahamika kwa jina la Godfrey Charles ama Dr. Charles. Wataalamu wengine walisema kuwa huenda Tanasha anapitia kwenye hali hiyo kwa kuwa huo ni ujauzito wake wa kwanza. Of course, kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo, pengine Tanasha Donna vitu hivi hapa kwake anavyo experience kwa sababu ni vya mara ya kwanza na ni ujauzito wa kwanza kushika, sio kama mtu ambaye alishawahi kujifungua, kwa hiyo anaweza kaa anaelewa kila kitu. Ebana, kitu cha msingi ni kwamba usite kudropisha komenti yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma kutoa maoni yako, kufunguka kuhusiana na hicho kitu. Je, unadhani Diamond kwa Tanasha Donna atatulia baada ya kumzalia? Na ikumbuke tu kwamba Diamond Plutnumz ameweza kuunganisha ama watu wanasema ameweza kuunganisha vizuri ule urafiki ama ule Uafrika Mashariki. Pale Uganda ana watoto wawili, TZ ana mtoto mmoja na Kenya anatarajia kupata mtoto. Watu wanasema kuna watoto wengine ambao hatuwafahamu, lakini hiyo sio kesi kwa sababu sisi tunawafahamu wale ambao ameweza kutuonesha na ameweza kusema ni watoto wake. Anyway, kitu gani ambacho unataka kumwambia Bi Dada Tanasha Donna? Kama hauna kabisa, usite kumwambia hata pole, kwa sababu hiyo ni kitu cha mara kwanza anakipitia. Je, wewe ulisha kupitia hiyo situation? Usite kutuambia ama kutufahamisha sisi hapa chini ya video hii. Hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa poa sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa.
Kwa kumalizia malizia
Ebane, tu niweze kukudokeza mawili matatu. Tunafahamu kipindi Diamond anatoka na Bi Zari the Boss Lady alikuwa ana watoto wawili of course, na nje ama mara baada ya muda si mrefu ama muda kukaa sana, wakaweza ama ikaweza kujitokeza story ya Diamond na mtoto mwingine ambaye anatokea kwa Bidada Hamisa Mobetto. Sasa kuna ule ugomvi kidogo ambao uliweza kujitokeza na watu wakasema kwamba design fulani hivi kama Diamond ama mtoto mmoja hapewi malezi na upendo ambao unaotakiwa, na watu kusema kwamba Diamond anapendelea upande mmoja. Alikuwa hata mama yake alikuwa anafanya vivyo hivyo mara baada ya kutokuonekana sana, kutokuwa na mtoto wa Hamisa Mobetto karibu, lakini mwisho wa siku mara baada ya Diamond kuwa karibu sana ama kuwa karibu na mtoto Hamisa Mobetto na watoto wake wote, habari zikawa sio nzuri. Tukaweza kuona katika ukurasa wa Instagram wa Bi Zari the Boss Lady ua jeusi siku ya Valentine, ambapo ndipo Diamond aliweza kuachana na baby mama wake huyo hapo ambaye aliweza kumzalia watoto wawili, na sababu haikuweza kufahamika, lakini baby mama aliweza kulalamika na kusema kwamba design fulani kama hajatulia hivi na muda mwingine anashindwa kujali familia. Lakini when it comes to Diamond Plutnumz, yeye kwake inaonekana kama anapiga kazi sana, ama muda mwingi anakuwa katika masuala ya kupiga show na masuala yake ya muziki, mpaka anakosa hata muda wa kwenda kuwazingatia watoto wake. Na hicho kitu pia aliweza kuzungumza katika interview yake ambaye alikuwa akizindua redio Wasafi FM katika kipindi cha Block 89 of course kama sijakosea, na aliweza kusema kwamba watoto wake kuwaona siku hizi ni kazi, anaishia kuwaona tu Insta. Hata kwenye nyimbo zake ameweza kuandika, ama kuna moja kati ya nyimbo ambayo aliweza kuandika hivyo kwamba watoto wake mwenyewe siku hizi mpaka waone wenyewe ni mpaka apite Insta, inamaanisha haruhusiwi kuwaona ama ni wako mbali sana. Lakini kitu kingine ni kwamba pia yeye yuko Tanzania, watoto wako South Africa, hiyo nayo inakuwa ni mziki juu ya mziki. Lakini swala zima ni kwamba Bidada Zari the Boss Lady anasema kwamba Diamond anajifanya yuko busy sana, anasahau mpaka familia, lakini haina shida kwa sababu kila kitu kiko chini yake na yeye anahakikisha kuwa yeye ni mama bora. Sasa kwa Bidada Tanasha Donna itakuwa hivyo, yani Diamond Plutnumz atakuwa karibu sana Tanasha Donna, ama akijifungua na mtoto akishakuwa mkubwa itakuwa kama hawa wazazi wengine. Wewe unaonaje, unachukuliaje? Na kutakuwa kuna usawa kati ya watu hawa watatu, namaanisha Bidada Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto Tanasha Donna, ili halikuwa Tanasha Donna mpaka sasa alipofika na Diamond Plutnumz ameshaweza kusikia vitu vingi sana kuhusu Diamond Plutnumz na akaamua kutulia naye. Unadhani Tanasha kwa nini ameamua kupoa na Diamond? Kwa nini ameamua kutulia na Diamond Plutnumz? Je, ingekuwa ni mtu mwingine angeweza kwa zile story ambazo zilikuwa zinamkabili na kumfuata Diamond nyuma yake? Eh bana, unaweza ukanifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ni kitu cha msingi sana. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Eh bana, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Hadi wakati mwingine tena, mimi nawapenda kinoma noma. Eh bana, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks, thanks, thanks once again for the love and support since day uno. Ni ya mauchio. Yani bye, ciao.